Na tutatawala kweli kweli. Mheshimiwa Mneki ndugu Salim Abdi Asasi, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kwa upekee mkuu wa wilaya ya Mufindi, waheshimiwa wabunge, viongozi wote wa chama mlioko hapa, ndugu wanahabari, ndugu zangu wajumbe, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wajumbe, leo ni siku muhimu, na nilipopata taarifa kwamba leo viongozi wangu niliowatuma wanakuja leo kushukuru, na mimi nikaona nije niungane nao. Kwa kweli mimi ninawashukuru sana, ninawashukuru sana kwa ushindi ambao mmepigania kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Hongereni sana na ninawashukuru kweli kweli. Waheshimiwa wabunge, nikianza na jimbo lile la Kusini, Mheshimiwa Kihenzile, uchaguzi umeisha, kilichobaki ni kwenda kutekeleza. Uchaguzi tumemaliza, kilichobaki ni utekelezaji. Nenda ukafanye kazi, na kwa bahati nzuri nimekuona tayari umeshaanza kufanya ziara ya kukagua barabara mbovu. Umefanya kazi kabla ya kugombea ubunge kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Nimeona kule sifa zako, alafu ulishiriki hata kuandaa sera ya viwanda ambayo mpaka leo inatumika, na ndio maana ni jana nimekuteua ukawe naibu waziri pale, ili ukayatekeleze yale ambayo ulikuwa unayaandaa pale, ukafanye kazi. Ninakumbuka kipindi cha uchaguzi, kipindi cha kampeni, wakati tunapita pita huku, wafanyakazi wa humo viwandani kwenye machai walikuwa wana kero nyingi sana, ikiwemo kucheleweshewa mishahara yao. Jamani, nasema uongo? Kwa hiyo ninaamini kwa sababu wewe ni naibu waziri na unatokea huku huku, utaenda kuyafuatilia haya. Kafuatilie maslahi ya wafanyakazi wa viwandani. Kwa hiyo na mimi nakutakia kila la heri katika taifa hili. Ndugu Mheshimiwa Mneki, na wewe pia nikushukuru sana. Kwenye kampeni hizi nimeona umetembea maeneo mengi sana. Nilikuwa nikikuangalia nikaona upo Kyela, mara yuko Chunya, siku nyingine nikaona yuko Sumbawanga, maeneo mengi kuhakikisha CCM inashika hatamu ya uongozi. Na ni kweli tumeshinda kwa kishindo kweli kweli. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Salim Abdi Asasi. Lakini pia nikushukuru sana katika mkoa wa Iringa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi umekuwa ukitoa mali nyingi kuhakikisha CCM inashinda, hasa hasa kwenye wilaya hii ya Mufindi. Kwa kweli umetushika mkono sana. Mwenyekiti wangu hapa Daudi Yasini ni shahidi. Sisi wana Mufindi tunasema Mungu akubariki sana na usituchoke kama chama. Umefanya kazi kubwa, na moja kati ya wawekezaji wazuri ni pamoja na kuwa na uzalendo kwenye mkoa wake. Wajumbe, naomba makofi kwa Mneki. Ndugu zangu, la mwisho na kwa kumalizia ni kushukuru pia mwenyekiti wa chama wilaya ndugu Daudi Yasini. Umepambana sana kuhakikisha CCM inashinda majimbo yote haya ya Mufindi. Umefanya kazi kubwa, endelea na moyo huo huo. Kilichobaki sasa hivi ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Daudi Yasini oye! Lakini pia nisiwaache hivi hivi, mwenyekiti, nikuombe hapa mbele nikupe zawadi hapa na waheshimiwa wabunge na mheshimiwa mkuu wa wilaya John hapa bwana, niwape zawadi. Hii ni kama tunuku yangu katika kipindi hiki, kwa sababu tangu niwe kwenye siasa sijawahi kuona ushindi wa namna hii. Wajumbe oye! Wajumbe kama wajumbe, safi. Haya, ile maziwa mbona yalikuwa mengi sana nyi walinzi. Haya, mheshimiwa mwenyekiti, chukua hii hapa. Haya, na wewe Hii hapa.
Jamani, kumtuza sana.
Haya, na wewe Kigahe hiyo hapo. Sasa Bwana Kihenzile umebahatika, zimebaki ndogo. Ngoja nikupe hizi ukampe na mke wako mmoja. Haya, wewe naibu waziri wa viwanda na wewe ukampe na mke wako hii. Mwandishi wa habari mmoja hapo naye aje ajiboreshe. Jamani, kunywa maziwa we. Haya jamani, ninaomba tukafanye kazi kwa maslahi ya wanamufindi, kwa maslahi ya taifa letu hili la Tanzania. Iringa wewe, asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, DJ mtoe mgeni wetu kwa wimbo mmoja wa CCM, tuendelee.